Arise.
Ongeza sauti.
Arise. Msiogope.
Amini tu.
Mi kwa jina naitwa Raheli Martini Zakaria, nimetokea Karatu.
Karatu, tuambie Raheli.
Ninamtolea ushuhuda huyu mtoto, ni mtoto wa mamangu mdogo.
Ndio.
Huyu mtoto alisumbuliwa na kuanguka kwa muda wa miaka 3 hajasoma.
Anaanguka.
Anaanguka masaa 3 kila siku.
Anaanguka nini, kifafa au nini?
Ilikuwa ni kama kifafa lakini sio kifafa.
Miaka mingapi?
Miaka 3.
Anaanguka.
Kwa siku anaanguka asubuhi, anarudishwa akiwa shuleni toka darasa la 5.
Aha.
Akirudishwa nyumbani saa 4 ikifika anadondoka, saa 12 naye anadondoka.
Ndio.
Baada ya hapo akapelekwa hospitalini.
Akapelekwa hospitalini.
Wakasema ana malaria.
Aha.
Alivyoambiwa na malaria akatumia ile dawa haikumsaidia.
Ndio.
Baada ya hapo wakaanza kuhangaika kwingine. Aya, 2023 mimi nilikuja hapa.
Yo.
Basi baada ya hapo 2023 mwezi wa 12 ile vuka kabla hujavuka tarehe 15. Mimi nilifika madhabahu hii.
Ndio.
Nilipofika hapa nikamwandikia maombi huyu mtoto.
Aha.
Nilipomaliza kumwandikia maombi nikasema Mungu afunguliwe kama kuna vifungo vya giza amefungwa.
Aha.
Basi mimi nikarudi nyumbani nilipomaliza ule mkesha. Kufika nyumbani tarehe 16 watoto wananiambia mama, nani mdogo wako ametoa mdudu sikioni.
Aha.
Nikasema kweli?
Mtoto huyo ametoa baada ulimpelekea nini?
Huyu. Yaani maji ya nyumbani wao walitumia, maana siku
Waliinua nyumbani akanywa.
akanywa yale maji ya usiku ya maombi sikioni kwake.
Wakasema mdudu ametoka wapi? Ni mdudu gani huyo?
Huyo ni kama ule mdudu wa shambani wakati wa maharage ni machanga.
Okay.
Basi wakamwagia mafuta, huyo mdudu akafa.
Ndio.
Wakanionyeshea mimi wakati nimetoka huko nilipofika nyumbani.
Ndio.
Ilipofika tarehe 20 ile kongamano ya watoto kurudi shuleni.
Ndio.
Ile kongamano tulijiungamanisha tukiwa nyumbani.
Ndio.
Akadondoka.
Aha.
Hakukaa masaa mengi, alidondoka kama dakika 10 akanyanyuka.
Aha.
Ile wao maombea mafuta, sisi tulinyunyua tu mafuta ya nyumbani. Ukawa amesema weka kwenye kitosi juu ya kichwa chake. Yeye akaweka mwenyewe, dakika haikuisha akadondoka.
Aha.
Basi tukawa tumeendelea kujiungamanisha maombi ya Komboa Operation Familia ile ya usiku.
Ndio.
Huyu mtoto akawa anadondoka kidogo, anaamka. Aanguki kama kwao walipokuwa anaanguka, anakaa masaa 3 4 mpaka wanaanza kumwaza tumpeleke hospitalini, tumpeleke wapi.
Ndio. Tuambie kilichotokea sasa.
Basi kilichofuata hii mafungo ya siku 21, mimi nilimwambia wewe usifunge kwa sababu yeye anakula chakula kidogo kidogo, anasema anaumwa na tumbo, anahangaika kila saa.
Ndio.
Basi nikamwambia mimi nitafunga badala yako, wewe usifunge.
Aha.
Ile siku ya kwanza nimefunga, ametapika wembe na ametapika wembe uliokatwa katikati.
Wembe ametapika ukiwepo.
Wembe nikiwepo huo na unzi wa nguo na vidawa vile vyeusi
Viko pale pembeni.
vipo ilikuwa imewekwa kwenye mfuko mweupe
Dawa zilikuwa kwenye mfuko na wembe.
na hiyo na wembe na ile kioo chini ya glasi kama vile ina uzito ile chupa.
Hapo mmeuchana mfuko.
Hapo tumeuchana na msumari.
Pigia Yesu makofi. Aha. Mnatakiwa sasa hivi mkiona hivyo unapiga picha kabla mjafungua, sawa?
Basi sawa sawa.
Haya,
Siku ya pili akatapika tena. Akatapika wembe mzima
Aha.
na msumari na nywele na alikuwepo mama, maana mimi nilikuwa mwenyewe siwezi kumshika.
Nani akiwepo hapo?
Tapika hivyo vitu, anajigaragara chini.
Mkiwa naye?
Nikiwa naye hapo. Akijigaragara chini anabweka kama mbwa.
Anabweka kama mbwa. Alafu anatapika.
Alishatapika. Maana nikimwona kama akianza kulegea namwambiaga kunywa maji na mafuta ili ikusaidie. Basi nikawa namwambia sema kilichokuwepo mwilini mwangu kitoke kirahisi. Yeye akawa anasema maneno hayo na anakunywa mwenyewe maji ya upako yaliyokuwepo ndani. Basi siku hiyo akanywa tena maji hivyo hivyo. Akilegea hivyo Akatapika huo wembe.
akatapika huo wembe. Wakati anatapika nani alikuwepo?
Aliyekuwepo ni mamangu huyo huyo mdogo.
Wewe sasa hivi ulikuwa umetoka?
Yupo sasa hivi yuko hapa huyo mama mdogo.
Mwambie aje.
Ambaye ni mtoto wake sasa na.
Mwambie aje.
Mama njoo huku mama mdogo.
Kimbia kimbia. Tunataka kupata picha ilivyo. Wakati anatapika huo wembe damu haikutoka?
Hakuwepo, yani hakukuwa na dalili ya damu wala ya chakula alichokula. Nilikuwa nakunywa naye jioni hiyo uji. Hakutapika ule uji. Kwa hiyo alitapika tu huo wembe basi.
Alitapika hiyo jioni.
Hiyo ni jioni kila ikifika saa 1 kamili.
Saa hiyo mama alikuwepo, wewe hukuwepo?
Mama alikuwepo, mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo? Wakati anatapika ipi?
Wakati alitapika kile Cha kwanza na hicho tena.
cha kwanza. Na hiki ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Sasa wakati anatapika hiki, wewe ulikuwepo, mama alikuwepo?
Huyu mama alikuwepo, huyu yuko kwake, nikawa namuita jioni ikifika na yeye ashuhudie ili asije akasema kwamba mimi namdanganya. Nikamwambia mama njoo.
Huyu mama yake. Wewe unamuita?
Tuko kwangu tunajiungamanisha kwenye television nyumbani kwangu. Kwenye TV.
Alipotapika wembe ukatoka.
Wembe ukatoka, msumari ukatoka, na ule msumari mdogo ule pale wa viatu hii tairi. Ukatoka katambuga ule msumari. Basi akaja tena siku nyingine akatapika tena kamba imefungwa fundo 7.
Kamba fundo 7.
7.
Anatapika mkiwepo.
Na maandishi hapo pale.
Ilikuwa kwenye nini?
Hiyo kamba alitapika hivyo ilivyo.
Na maandishi.
Na maandishi yake karatasi. Iko hivyo imeandikwa familia kwenu imefungwa wala haitananili.
Haya, nini kimetokea sasa?
Kilichotokea baada ya hapo akaendelea kutapika. Hakuishia hapo. Akatapika mifupa.
Mifupa?
Mifupa ya ng'ombe kabisa. Yaani chupa. Hiyo chupa ilikuwa baada ya mifupa hiyo. Hiyo ni chupa.
Baada ya mifupa.
Baada ya mifupa ni chupa.
Haya, tuambie sasa kwa ujumla baada ya hiyo vitu kutoka nini kimetokea?
Baada ya hapo kilichofuatia ni hivi misumari hapa. Hivi alitapika 4 kwa siku.
Kwa siku.
Siku moja alitapika 4, nyingine moja, ziko Tukiwepo.
mkiwepo.
Pamoja na majirani zangu.
Pamoja na majirani?
Pamoja na majirani.
Haya, baada hapo nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo tukaja hapa siku ya Jumapili jioni.
Wiki hii.
Jana hii juzi. Tulipofika hapa akadondoka akaletwa hapa mbele. Baada alipoletwa hapa mkamrushia maji akarudi kule. Jana hakudondoka.
Jana hajadondoka.
Hajadondoka.
Haya, njoni hapa. Kuna vitu unaweza kuona ni hadithi ni nini?
The things you might say, is this a story or what?
Watu wanafungwa na mambo mengi.
People are bound with many things.
Wakati majirani wapo, mama ulikuwepo wakati anatapika hivi vitu vyote? Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Wakati vinatoka unaviona? Kabisa.
Kabisa.
Misumari hiyo ikitoka mnaviona?
Naviona na wembe na shilingi 50.
Kinatoka tumboni,
kinamtoka kabisa. Wakati yani kishafika saa 10 anasema dada kifua kinaniuma. Akisema kifua kinaniuma, jioni ndio hiyo saa 1 ikifika anadondoka. Saa 1:45 ameshaamka.
Pale anapotapika anazungumza, mnaona msumari ukitoka?
Msumari kama msumari unatangulia ile ncha ya msumari.
Ndio inakuja kichwa. Misumari ya bati.
Hizo za bati pamoja na za fito. Na hizo wembe.
Na funguo.
Na funguo mbili ametapika. Kwa hiyo tukasema wacha tumlete hapa, kama atafunguliwa afunguliwe hapa.
Binti, nani amekufungua?
Yesu.
Usilie. Yesu anakupenda. Unapotapika ulikuwa unasikia nini?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linauma.
Ndio.
Na kwenye koo?
Linauma.
Wembe ulikuwa usikii kama unakukata?
Ndio.
Hajaweza?
Hajaweza kula chakula ambacho cha kushiba, anasema koo inaniuma.
Kwa sababu ya hivyo vitu.
Kwa sababu hivyo vitu kila siku anavitapika.
Haya, naomba alete mikono. Mpaka kwenye miguu pale. Usiogope tena. Umesikia? Sasa unaona nini kinafanyika kwa mtoto kama huyu anaonewa?
A child like this one is People of darkness, they see far.
Watu wa giza wanaona mbali. Lakini hawawezi kutushinda sasa.
But they cannot overcome us now.
Ukishaujua ukweli, watu wa giza ni watoto, wanaona hapa.
People of darkness, they are just children, they just see here.
Tunatangua kazi zao zote kwa jina la Yesu.
We frustrate all their works in the name of Jesus Christ.
Nyosha mkono wako juu binti.
Raise up your hand.
Njoo wewe binti hapo. Haya, leta mkono wako. Gusa kitovu chake. Alianza kupata shida akiwa darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Alikuwa anakuwa wangapi?
Alikuwa hajashika hata nafasi shuleni. Alikuwa anakuwa na mwandiko mzuri lakini alikuwa hajui kusoma.
Alikuwa hajashika, Hajui kusoma. Tangu darasa la kwanza.
Hajui. Tangia darasa la kwanza. Alikuwa hajui kusoma. Kwa hiyo toka hapo ndo ndoto yake ikawa imeishia hapo.
Hasomi tena. Toka la 4.
Hasomi tena. Toka la 4 mpaka la 7 amenanilitu.
Miaka mitatu yote hajaenda shule.
Hajaenda. Anaenda leo anarudishwa.
Sasa hivi wenzake wako ngapi?
Form 1.
Nataka akasome.
Ndio.
Atasoma.
Amina.
Binti, nakubariki kuanzia leo utasoma na utafaulu na utafanikiwa. Umefunguliwa. Yaani kuna mtu ambaye watu wa giza wanaweka ni jalala lao.
People of darkness make it as their trash.
Wanaamua tu kutoa hukumu kwamba huyu atakuwa jalala, huyu atakuwa shimo la takataka zetu.
They just decided to release the judgment that this one will be dump and this one will be the area of our trash.
Hukumu yoyote waliokuhukumu imefutwa
Any judgment that they judged you is erased.
kwa jina
In the